Nilikuwa namuuliza pale Waziri Jafo kwamba hili jiji la Dar es Salaam bado hawajatoa tenda kwa yule anayejenga stendi ya, akawa ananiambia wametoa. Nilikuwa nimekuja leo kupanga hizi fedha nizinyang'anye, nizirudishe serikalini, nizipeleke mkoa mwingine. Haiwezekani madiwani na mameya wanakaa pamoja wanabishania pesa ambazo wala sio zao. Wanachelewesha maendeleo ya wananchi. Wanataka stendi mpya ijenge na wafanyabiashara wadogo wadogo wakafanizie biashara. Ninyi mnaanza kubishana kwenye vikao vyenu, mshindwe mkalegee kabisa humo kwenye vikao. Nilitamani niingie mle, na nataka niwaambie Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilikuwa nafuatilia zote miendo yenu, hata mlivyoenda kwa kandarasi, mlivyomueleza akakataa, mkaja mkajipiga picha mkasema anataka kuwahonga. Nilikuwa nafahamu kila kitu. Nataka niwaeleze ukweli hapa, kwa sababu saa nyingine viongozi wetu wanatucheleweshea maendeleo. Hicho kitendo msirudie tena, nawaambia hadharani. Msidanganyane. Kubenea alikuwepo nani, nafahamu kila kitu. Nataka niwaeleze ndugu zangu, masilahi ya Watanzania tuyapeleke kwanza. Sisi tumechaguliwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mnapokaa hapa, nafahamu mpaka na wa CCM walikuwemo, Sita alikuwemo, nani wote nafahamu jamani. Mnabishania kandarasi kujengwa pale, huyu mbona huyu mbona huyu mbona huyu. Wataalamu wameshakaa, mkurugenzi ameshawaeleza, evaluation wameshafanya, ninyi mnaanza nilikuwa nataka wakosha. Ngoja niachie hapa hapa tu. Ninakushukuru mkurugenzi wa jiji, umefanya kazi nzuri. Niwaombe ndugu zangu, viongozi wenzangu, masilahi ya kwanza yawe ya wananchi tunaowaongoza. Zikishatolewa bilioni 50 zikae zimesubiri mpaka mwezi wa 6, tutajenga lini? Wananchi hao wanataka stendi. Ni kutoa, halafu mnamsikiliza yule atakayekuwa amekula rushwa. Sitajitokeza tu kandarasi hatafanya, tunamshika tunamsondeka ndani, anakula msumari mwenyewe. Ubungo oye! Tanzania oye! La mwisho, ni matumaini yangu mradi utaenda vizuri, lakini nimefurahi sana na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani wa vyama mbalimbali mlivyoweza kushiriki kwa pamoja katika maendeleo. Asanteni sana. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.